Confirm the title deed and make her talk.
It is okay, we have said it's okay.
Release her. You made her suffer.
Msafi daktari, thank you so much. Mimi hata sijui tutashukuru daktari
Haki, asante daktari.
Eh?
aje.
Hii ni kazi safi kabisa.
As aki. Mungu azidi kukubariki. Asanti sana.
Eh, sawa.
Niko na wewe, sitakuacha, sawa sawa.
Iye. Unakumbuka siku ile Fred alikuwa mgonjwa, ulikuwa akitakiwa damu. Uone hiyo damu ilikataa.
Ikakataa. Ikakataa ati Mama Fred akasema ati huyu ni mzee.
Huyu akasema ameenda kununua damu.
We
Ati aende akapewa damu place ingine.
Eh. That
eh.
Kumbe alikuwa anaenda
reminds me.
Zitatoka zote.
kupeana damu kwenye place ingine.
Unaona?
Siri
Hii
Siri
itatoka yote.
Huyu ndio
itatoka yote.
siri inatoka.
aliprovide damu huyu.
Huyu ndo aliprovide damu nafikiria sasa. Juu huyu alituambia
Naenda kukuaibisha ushago
Huyu mzae.
Eh.
yote wewe.
ilikuwa vile Fred alikosa damu ikakuwa timu zae haizi toa.
Sawa.
Imagine.
Sasa huyu akajua kuna pale anaweza toa damu.
Akasema ataenda kununua.
Aya.
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Babe, shit.
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja. What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka? Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua tunangojea Mama Fred akuja na title deed. So mnakumbuka daktari alimfanya akakuwa bubu. So na mimi nikasema lazima niite Baba Fred, niite mama ya Jennifer, alafu pia niite na Margaret. Aongee.
We
Amerudi huyu.
unaona tabia yako vile inakufanya.
Ndio hiyo.
Ngoja tu confirm ndio urudishwe uanze kuongea.
Usinishike wewe.
Unaona tabia yako vile inakufanya.
Umeleta title deed. Eh.
Hmm?
Eh?
Nilikwambia, nilikwambia.
Hmm? Ngoja tu confirm.
Eh,
Eh? Iko sawa?
Iko sawa, ni original.
Oh.
Ni original.
Sawa. Sasa huyu ndiye ataconfirm pia. Eh.
Ha?
Confirm kama iko sawa ndiye arudishe aanze kuongea.
iko sawa. Angalia vizuri kila kitu
Ah, iko sawa. This is the title, yeah?
Iko sawa, ni
Ni hiyo? Ni original iko sawa?
iko.
Yeah, iko sawa.
original.
Please do it fast. Confirm the title deed and make her talk.
It is okay, we have said it's okay.
Release her. You made her suffer.
Msafi daktari, thank you so much. Mimi hata sijui tutashukuru daktari
Haki, asante daktari.
Eh?
aje.
Hii ni kazi safi kabisa.
As aki. Mungu azidi kukubariki. Asanti sana. Unaona vile unasaidianga watu wenye wana nini?
Eh, daktari umefanya kazi mzuri, umefanya kazi mzuri kabisa
Aki.
Na si mumuondoe hapa sasa.
kabisa.
Huyu tuko na kazi yake tena.
Bado
Nani?
Sasa lete hii.
kuna story zingine mama hujasikia.
Eh?
Wacha kwanza tumalizane.
Kuna nini?
Unaona? Wacha kunishika, usinishike wewe.
Shike msichana wangu.
Daktari, sasa next nimeshukuru sana juu ya hii. Next Msafiree. Unakumbuka nilikuwa nimesema ile nyumba nataka iende chini. Bulldozer iko ready, tunabomoa ile nyumba.
Eh.
Oh, unaongea hivyo ndo tuambie daktari wewe usiendelee kuongea wewe. Eh? Tunabomoa nyumba.
Eh. Sawa.
Tunabomoa nyumba.
Daktari, please make her talk. Make my sweetheart talk.
No.
My honey.
Ati sweetheart mgani huyu?
Ndio hivyo mzae.
This is my sweetheart.
Haya.
You mean it?
Eh?
Yes, I mean it.
Huyu mimi
100%.
Bibi
Baba Fred,
What's wrong?
Sawa.
This is my darling.
Mama Fred, huyu ni nani?
Ngoja mzae tulia tu tuwaelezewe.
Eh?
Ni sawa mzae.
Kuna maneno zingine mzae.
aje anamhitaji sweetheart.
Eh.
Hii hata wakitanapa suti hata isikushtue.
Eh.
Eh.
Huyu kuna maneno zingine imagine.
Huyu.
Aya tulia tu basi. Acha
Eh, hebu
Jennifer,
daktari
niambie.
Jennifer.
mrudishie ongee kwanza. Hmm?
Wewe ndio uko na command. Nataka title imerudi.
Imerudi.
Guza yeye tumpe command ya kila kitu irudi sawa. Alafu sasa baada ya hapo niongee maneno mbili, mimi niondoke sawa sawa.
Tunaenda kubomoa nyumba.
Sasa mrudishe.
Haya.
Aongee.
Ongea sasa.
Nataka kutapika.
Nilikwambia kiburi hii unakuwaga nayo, utafanyiwa mambo mingi sana.
My sweetheart.
So nilikuwa nime
My sweetheart.
Jennifer! Jennifer!
Tulia wewe.
Sweetheart aje
Tulia.
Ushaanza kiherehere.
Unaushaanza kunishautia.
tena?
Tulia.
Kwani ni nini mbaya
Yaani dakika 2
Sweetheart,
wewe?
Nilikuwa nakwambia ungemwacha hivyo.
Tulia. Tulia tu.
huyu ni sweetheart wako?
Wewe hujasikia amemuita
Jennifer, kwani ni shida
Ai,
sweetheart?
yako ni nini?
Ngoja ngoja.
hapana wewe.
Sawa Margaret.
huwa anafaa kupiga mzae huyu
Margaret tulia tu, tulia tu.
Eh?
na hapa huyu, eh?
Jennifer, tulia.
Sweetheart aje?
Tulia mzae utaelezewa tu.
Eh?
Tulia mzae. Ndio maana tumekuita hapa ujue.
Mzae? Eh.
Tulia.
Hebu niambie.
Daktari mwambie.
Habari ya wewe?
Mzuri mzuri.
Uko salama?
Eh.
Unajua sisi kama wazee kuna tuwange na macho ya pili, hapo ndo kuna kuanga na shida kidogo.
Mm. Eh. Eh.
Lakini wanasemanga mwanamke peke yake ndiye anajuanga baba ya mtoto.
Eh.
Angalau vile nimeanza kuongea hapo umeshaanza kushika mita.
Mm.
Sasa mmekuwa na shida na bibi yako kwa muda.
Mm.
Tangu tu hata wakati marriage ilikuwa bado changa, mmesumbuana kabisa kabisa kabisa.
Eh. Tumesumbuana kabisa.
Mpaka mara ya mwisho mwenyewe ukaamua kuhama.
Mm.
Hata kama ilikuwa kupenda kwako.
Mm.
Na shida ingine ni kwamba Fred pia amekuwa akikusumbua. Amekuwa akikusumbua sana, hakuheshimu.
Anakuongelesha tu vile anataka.
Na kiburi mingi.
Na Kwa kawaida kwa mtoto baba, relationship ya baba na mtoto haifai kuwa Yes.
tena.
So kuna ripoti ambayo nilikuwa nataka kuichukulia kwa kawaida kwa sababu ni mambo ambayo yanatokeanga. Na sio peke yako, ni watu wengi wanalea watoto ambao sio wao. Na baba Fred, Fred si mtoto wako.
Eh?
Yes.
Fred, mtoto nimelea 23 years ago.
Imagine.
Miaka 23.
We Mama Fred.
Baba yake ndio huyo hapa.
Uko tu
Miaka 23.
Imagine tamaka.
Sio mtoto wangu.
Na sasa ndio ninaangalia hii kichwa hii.
Hao. Baba yake ndio huyu.
Imagine.
We. Hao.
Imagine umemlelea 23 good years.
We mzee. Ati wewe, we ni nani kwanza?
Thank you. Thank you.
We ni nani? We ni nani?
I'll send you to committee.
Wewe.
Don't touch me.
We mzee.
This suit is very expensive.
We mzee.
Hiyo nini yako huko?
Hiyo kizungu yako mingi mimi sitaki kujua.
Wachana na yeye baba Fred.
Haya ni sawa.
Wewe ndio mwachane na wewe ndio mwachane na baba Fred.
Mimi. Eh?
Please leave my darling alone.
Ati we mzee.
Huwa anafaa kupigwa.
Nilikwambia.
Wewe.
Wewe nini?
Kwa hivyo we miaka hiyo yote umeniwestia time, ndio baba Fred.
Leave my darling alone.
Imagine.
Mwingine time ni nani?
Eh?
Ngoja
Baba Fred, acha nikwambie. Acha nikwambie. Unaona hata umesikia hizi maneno vile ziko? Miaka tulisikia tukashtuka.
Haki.
Na ndo nakwambia saizi aje hata usikuwe na wasiwasi. Saizi mam, saizi aka ndo tuachilie mzae. Si ndio?
Kabisa huyu
Unaona hiyo land?
Hiyo
Wewe nyamaza, nyamaza.
Nilikwambia ungetoanisha
Wewe nyamaza, sitaki kuongea na wewe. Nishamalizana na wewe.
Simuhitaji.
Jennifer.
Mzee, unajua tutafanyaje? Sikia. Sile shamba ni yako.
Ili shamba ni yangu.
Tunaenda kubomoa hiyo nyumba, alafu si tumesikia Fred si wako. Si tumesikia Fred si wako. Tunamtoa.
Kuna mtu anabomoa.
Wewe.
Si Fred si wake.
Fred si wake.
Fred si wake.
Lakini si Rispa ni wake. Rispa ni wake.
Ngoja nikuulize.
Rispa ni wake.
Wacha
Rispa ako wapi huyo unaniambia?
Ndio. Fred ako na babake ndio sijakataa.
Tulia.
But Rispa ni wako.
Sawa.
Hapo sitoki. Hapo sitoki. Hata tumeshamwaga mchanga. Inatengenezwa.
Sawa.
Fred.
Mama Fred.
Mama Fred. Habari ya wewe?
Wasikiangi huyu. Mdomo
Nimekwambia ungemwacha hivyo alikuwa.
Mama Fred. Habari ya wewe? Wewe ndio msichana nimekuwa nikiongelesha hapa saizi nikisema nataka tumalizane na hii mambo nikusaidie. Ndio sasa tena unatupa mdomo hivi.
Ako rude kama kijana yake.
Surudishe yeye bila alikuwa.
Ndio hii imagine.
Nimekuita mara ngapi?
Niko hapa.
Wewe ndio Unarudisha mdomo hivi.
Rudishe yeye akuwe bubu.
Yaani huyu ni kichwa tu ngumu Msafiree.
Sawa. Margaret, wakati huo alikupeleka kwa huyu mkapewa pesa, ulikuwa unajua ni nani kwake?
Mimi hata wacheni nishtuke. Ati?
It's true. It's true.
Huyu ni bibi yako.
Kwa hivyo wacha ni
Ulikuwa unajua ameolewa?
I didn't know about that, but she's been a good lady since I got to know her.
Hapana. Hawa watu wako kimoja.
Wako kimoja.
Hawa watu wako kimoja. Na sasa hii kweli ndio ninaangalia hii kihara na hii forehead. Ni ya kijana wake.
Conman.
Na niongee ukweli.
Ni conman.
Niongee ukweli. Nilisema niwaambie ukweli.
Ongea wewe, ongea.
Hapa ndio nimeanza kuona. Si niliwaambia mara tatu sijaenda kwa ofisi. Ndipo walikuwa wanajuana. Na kulikuwa na baya mwingine. Nikajaribu na alikuwa atoe dopoa. Walikataa sana. Huyu mzee akakuja, wakakuja na yeye usiku kitu mama Kamemina aliniita saa ngapi? I think saa 3 ya usiku. Wakakataa, akaniambia huyu ndio ako na do na ako nazo cash.
Na si niko nazo.
So nimeanza kuona kuna wazee kadhaa wamekufa mtaani.
I'm a rich
I think huyu mama si mzuri. Mimi nimeanza kumwogopa. Hii biashara yao pamoja.
Wewe kama ni wewe umeenda kuwaua usiniletee.
No, please, please don't spoil the name of my sweetheart. This is a very good lady.
Kwa hivyo this lady is a witch.
Yes. No. Please don't spoil her
She's a witch.
Tulia mzae.
name.
Daktari. Hebu msikize.
Wewe mzee.
Msikize tu.
Yes, mimi kitu yenye ilikuwa imenileta hapa leo. Tafadhali naomba. Mzee tulia kidogo.
Relax tu mzae, tutakushughulikia tu.
Baada ya hapa nitaongea na wewe, najua vile nitakusaidia moja mbili tatu.
Wewe. Tulia.
Mama Fred, naomba unyamaze kidogo niongee yangu. Chenye nileta hapa sana sana, nilikuwa nataka kuja kuambia ukweli.
Alafu pia chenye nileta hapa nilikuwa nataka title deed irudi. Sawa sawa.
Na
So ulipata nyumba, karatasi ya nyumba mtoto yangu?
Vitu zangu zote daktari zimerudi na nashukuru sana.
Sasa hiyo story imeisha sasa.
Kitu ya pili ambayo nilikuwa nataka ni title deed. Hiyo nimeshughulikia mpaka imefika. Mimi pia ni mtu wa mashughuli mingi, kuna mahali nakimbia. So mambo ya mzee kwa saa hii sijakupata na hatia, lakini tunasonga hapo mbele. Kuna shamba ambayo ulikuwa unaenda kubomoa na inafaa ienda bomolewa, na nimeona ukiongea kwamba mtu asikanyage hapo. Sawa sawa.
Ati anaenda kumalizia. Ati anaenda kumalizia. Tunaenda kuibulldozer chini.
Kwa shamba ya nani?
Wacha tutaona.
Kwa shamba ya nani?
Imagine mzae.
Shamba yangu.
Mingi sana.
Shamba yangu.
Hautakuja
Shamba yangu.
Buffoon.
Wewe.
Don't even touch my dad.
Wewe mzee. Wewe mzee.
Sawa sawa.
Kuona mkono yangu wewe. Kwa nini huko?
Wewe mzee.
Tulia, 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 tulia. Mama Jennifer. Just relax.
Shamba gani?
Relax.
Imeandikwa jina yako.
Sasa umekuwa bubu.
Shamba yangu.
Utashangaa wewe.
Unajua huyu inabidi apewe permanent nini?
Wewe nitamshughulikia tu.
Punishment.
And don't point at me, I'll put you at committee.
Nimekwambia mzee.
Huyu anafaa aingizwe kamiti.
Hata kukupiga nitakupiga.
I'll send you to committee now.
Wewe.
Wewe unamwangalia unamuona venye
I'm not that cheap. You think I'm cheap?
Anakubeba
Wapi?
Kidole moja hivi tu unaanguka.
Kwenda na huko.
I'll call the OCS and OCPD and the Commissioner of Prisons here.
Wacha vitisho. Wacha vitisho.
Wacha
Wacha vitisho.
Hata
Where is my bodyguard?
No, wewe.
Bodyguard gani?
Mzae, unajua mnapigana hapa na daktari ako hapa. Tutakupea permanent punishment wewe.
Mama Fred.
Huyu hawezi learn.
Mama Fred. Mama Fred.
Sasa mnataka nichokoze ninyamaze?
Mama Fred. Nilikuwa nimekuelezea nini mwanzo? Nilikuwa nimekuambia kwamba nataka kuleta title deed. Baada ya hapo nataka ubadilishe tabia yako, nataka nikusaidie. Nataka uishi maisha ya kawaida.
Si nimeleta title deed.
Alafu pia nilikuwa nataka kuambia hizi mambo ya tamaa ndogo ndogo, mambo na shortcut wachana nayo.
Na si nimeshaleta kila kitu yenye ulikuwa umeniitisha.
Na vile nilikuwa nimekuelezea hivyo, nilikuwa nataka nikubadilisha maisha yako ukuende straight. Kama kuna vitu ambazo natamani uzipate kwa njia ya halali, si mambo ya shortcut. Na pia nataka kukuambia kwamba ulifanya makosa sana, umekuwa ukiishi na huyu mzee, lakini kila kitu umekuwa ukifanya na huyu mwanaume. Sawa sawa. Mpaka umezaa mtoto
Right.
Umezaa mtoto nje, amekuwa Sawa sawa.
Wewe nyinyi wawili.
Alafu sasa saizi tena unaongea tu na madharau tu, na niko hapa. Na niko hapa tu. Mtoto wangu nifanye jambo.
Wacha tu kwanza.
Mimi hata naweza sema ufanye.
Kwa sasa mimi nasema nani daktari, si tushamalizana na mambo yangu. Saizi next tunaenda tunashughulikia mzae. Unaona vitu zake zirudi, huyu mama atolewe kwa hiyo boma, tuangushe nyumba. Unaona wacha tutaona.
Tutaona.
Sijui nini kusumbua. At the end of the day mimi ndio
Shamba yangu.
Mnitoe. Tutaona.
Utatoka.
Fred si wake.
Utatoka.
Fred si wake.
Hakuna shamba yako. Hakuna mali.
Wewe.
Wewe.
Tulia, tulia, msipigane.
Wewe.
Pia usipoint.
Tulia mwambie basi kitu ya mwisho.
Nataka nipeane comment yangu ya mwisho. Alafu mimi niwawache. Mimi nafuata haki. Sawa sawa. Popote penye kuna haki mimi nafuata haki. Mdhulumiwa apate nini? Apate haki yake. So kwa hapa mahali tunajua saizi ni kwamba shamba ni ya Baba Fred.
Yes.
Na huyu mwanaume ameshikana na Mama Fred, wanataka kukirabu. Sawa sawa.
Na ile nyumba ni ya Jennifer.
Na hii nyumba ambayo iko huko nimejengwa na nani? Jennifer, ambaye inafaa imaliziwe, mzee aende akae.
Yes.
Aende apumzike hapo, akae na amani hapo, kwa sababu kwa saa hii najua iko stable. Huyu mzee sasa anataka amani. Mambo na pressure sitaki tena. Sasa mzee, wewe ambaye umeona ambaye una hela, ambaye umeshikana na Mama Fred, kama mko na uwezo nataka muende. Sawa, kama mko na uwezo mupatikane kwa hiyo shamba. Sawa sawa. Lakini kwa mimi nawaachia hapo.
Hiyo daktari ni urithi
Na mimi nafuata haki. Mimi nafuata haki.
Mtoto msichana hata. Huo respect wapi mwenye anasema?
Kwani huyu mzee hawezi nunua shamba?
Msichana
Na hiyo pesa yote yako nayo hawezi nunua shamba.
Mtoto ako na right. Mtoto msichana ako na right.
Mzee ako nayo yote hawezi nunua shamba.
Kwani wewe hutaki mtoto wako atakaa kwa nyumba yako, kwa boma yao?
Utajuaje kama huyo ni wake mzae? Hata nikwambie.
Hata mimi.
Hata huyo tutaenda kufanya DNA pia.
Ya, ndio.
Huyo kwanza anakufanana kweli kweli. Huyo.
So umekubali Fred ni wa huyo?
Kwani
Okay.
Hata hizi deny.
Kumbe hii miaka yote
Kudeny nini kama imekuwa kwani?
Baba Fred, Ngoja niulize swali Baba Fred.
Kwani maajabu?
Miaka 23.
Ni ajabu.
Baba Fred.
Ni ajabu.
Miaka 23.
Tamaka.
Ithe wa Fred. Wewe ndũrĩ ithe wa Fred.
Imagine.
Wewe si Baba Fred yani vile nakutambua wewe.
Unanibeba wana sana. Wewe mzee.
Imagine.
Ununue shamba yako, muache my property.
Ununue shamba yako, uache property za wenyewe.
Uache my property.
Last time nilikuambia nini? Vile naangalia huyu mzee. You look like a thief, a con man.
Huu ni con man.
You are.
Hata hizi masuti anajivalisha hapa.
Wacha matusi basi.
Ma'am, huyu
Tulia.
Hata hizi masuti anajivalisha hapa.
Don't abuse me. Ah, I'm a man of means.
Unajivalisha hapa.
What are you going to do?
I'll put you and the mzee in committee right now.
What are you going to do?
Please.
Hizi masuti unajivalisha hapa, kumbe wewe ni con man.
These are very expensive suits. I'm a man of dignity. A big name.
Con man.
Tulia, tulia.
Huyu atawapeleka ndani nyinyi wote.
Tulia. Sawa Mama Fred.
Wewe nyamaza, kielele wacha.
Tulia.
Nyinyi wote.
Sawa.
Tulia Baba Fred, tulia.
Mimi ni mzee kama wewe na unaelewa chenye nimeongea hapa. So kama unasema you are a man of it, unasema nini dignity. Sasa wewe nimekuachia, enda ujaribu. Na nikipata ripoti mtoto yangu si unajua, nipigie tu simu. Nikipata ripoti tu, mimi nataka ripoti kutoka kwako na Jennifer. Ripoti yoyote tu kuniambia hata wamepita tu karibu. Sawa sawa. Alafu nitafanya jambo sawa sawa.
We have returned.
Wacha ni
Tulia, tulia.
We have returned the title deed.
Jennifer. Yes.
Now your part is over.
And we are coming for that house.
For the house. For the house and Mzai's piece of land.
And my piece of land.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Tulia tu, tulia tu.
Mzee, hata una adabu, unakaa kwa shamba yangu.
Tulia tu mzae, tulia tu.
Unakuja kwa shamba ya nani?
Mzae relax.
Tulia tu mzae. Mzae relax, relax.
Relax.
Yes, jambo la mwisho tafadhali kabla niende. Mimi pia napenda inaitwa, mimi napenda haki. Huyu mzee pia ako na haki ambayo anadai kwa sababu kuna pesa ambazo alikuwa amefanya nini? Amepeana ndio akachukua title. Jennifer, nataka nikupe siku mbili. Kimbia kimbia we na mama. Hiyo pesa ambayo ilikuwa imebaki utapewa mzee atoke kabisa, achane nayo. Alafu ingine mnajua vile tuta handle baadaye, sawa sawa. Nataka nifanye hivyo kwa sababu huyu mzee pia anafanya hivyo kwa sababu ana haki hapo. Na mimi sitaki tualalie upande moja. Sawa sawa, mimi napenda haki.
Yes, and I'm going to make her sweat.
Yes.
If she doesn't return that money, I'll make her sweat.
No, atakurudishia. Na uache kumfuata.
Sawa, sawa.
Write him a check.
Ako na haki zake pia yeye.
Mama amesema nimwandikie check.
Na uondoke kwa facility yangu.
Yes.
Sawa sawa mzee.
Please, don't talk to
Pesa zako ambazo
Nikupate huko nitakuchinja.
Tulia.
Relax.
Wewe Mama Fred.
Nitakuchinja.
Baba Fred wewe.
Relax.
Wewe na yeye nitawachinja chinja niwakute huko.
Wewe tulia. Mzae tulia.
You can't touch her.
Tulia, tulia.
She's under my protection.
Mzae, she's under our protection.
I'm going to assign her bodyguards.
Daktari.
I'm going to assign her bodyguards. Nobody will touch her. You'll know I'm in business.
Yes.
So,
No, mbona huko umeassign bodyguard akishindwa kuongea?
Because there was no threat. But now this mzee is trying to threaten.
Wewe unajua huyu ni nani?
Anani threaten.
Ni bodyguard gani unatafuta kuliko huyu?
He's touching my bone marrow and heart.
Na ndio nakwambiaje, touch mzae and then you'll find me. You're going to meet me. Yes.
I'm going to deal with both of you seriously.
Deal with you personally.
Mzae, mzae. Sasa wewe unataka kuita Baba Fred.
Wewe hebu
Wewe nyamaza.
Jennifer waneni.
Wewe.
Wacha hapo, hata acha kumita Baba Fred, usinde hapo. Yes,
Jennifer, nyamaza.
Mimi
Baba Fred.
Nyamaza. Wewe si Baba Fred. Jina yako
Mimi ni Kongo wa Karumba.
Yes.
From today, siniite Baba Fred.
Yes.
Kongo wa Karumba.
Aya sawa.
Yes.
Sawa.
Karoba.
Wa Karuba, Kongo wa Karuba.
Aya.
Na hiyo ni ajabu.
Mama Fred.
Huyu ndio Baba Fred.
Sawa.
Sawa.
Na muame
Daktari anamalizia, anataka kwenda shughuli zake. Daktari, wewe mpe warning ndio tukipata mambo imehappen, msikuje kusema mkuambiwa.
So utanipea ripoti na Jennifer.
Yes.
Ukimtumia hizo pesa, un make sure umenipigia. Alafu ni confirm.
Sasa tumalizane.
Mimi mkishamalizana mniambie ndio at least asikuwe na haki. Sawa sawa. Mzee.
Umesikia? Na kurudishia pesa yako 200,000.
Yes.
Hizo interest
Na wewe uame.
Jennifer.
But I'm not happy with this mzee. He seems to be siding on that side.
No.
He's not.
Yeye usaid na haki.
Learn to talk to me.
Unabishana na daktari.
Please learn to talk with respect to me.
Wewe.
Thankful that daktari is even considering.
Property yangu uondoke.
Hakuna mali natoka, sitoki.
Niliwaambia watu wako kimoja.
Hata iwe ni nini, sitoki.
Utapewa permanent punishment.
Hawana haja na interest sasa.
Sisi kenye tulikuwa tunataka sawa. So kenye tulikuwa Sawa.
Mtumie hiyo 200.
So kenye tulikuwa tunataka ni title deed na umerudisha. So next time ukileta kichwa kidogo daktari ako hapa. Na ukiendelea hivyo tutakupea ile permanent punishment utakuwa unakaa nayo.
Mungu kabisa.
Si ndio? Jennifer unasema aje?
Karibu hata utapike. Karibu hapa hata
Hata nilikuwa nashindwa ni nini.
Sasa ndiye anipatie permanent.
Wacha nikwambie,
Na si umepewa hiyo?
Na si umepewa?
Yeye ni Mungu.
Yeye ametumwa na Mungu.
Yeye ametumwa na Mungu. Mbona imekuwa?
Mungu ndiye amemtuma akakuja akatusaidia. Jennifer, ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema tukishamalizana na hawa, si huyu amesikia, umesikia nimeambiwa na kutumia 200 yako. Bila interest.
Iko sawa? Unatumiwa hiyo sahihi.
I have returned the title deed.
Yes, and I give you 200.
For the Nairobi house.
Yes.
Yes.
Yeah, for the upcountry house.
That one nabomoa.
Haya, nyamaza.
Hiyo amko.
Sawa. Daktari nataka
kuongelea shamba ya nani?
Wacha Msafiri.
Nyamaza.
Hebu tu
Hawa tunaongelelea shamba ya nani?
Wacha tumalize na daktari, tubaki tukidili na hawa.
Daktari unasema
Yes. So Jennifer.
Yes.
Salami. Mama Jennifer.
Yes.
Kwa salama.
Asante.
So mzee, niko na wewe. Sitakuacha, sawa sawa.
Ndio hiyo.
Alafu hao wengine najua vile tutapatana. So mkijaribu
In fact, don't greet me. I've noticed you are very soft on them.
Daktari, ule
Yes,
Mimi siko nao daktari.
Wewe huko kigeugeu.
Mimi siko na nyinyi daktari, mimi siko na hawa. Si unaona? Si unaona?
Kuja hata hii side yetu. Wacha tubaki tukidili na hawa.
So ndio na
Unakaa na wachawi.
Unafikiria wewe ndio unaenda kusaidiwa sasa ati mnaenda kuoana.
Yes.
Ati Baba Fred.
Sasa Baba Fred,
Mimi naitwa Kongo kuanzia leo.
Na wacheni Wacheni niwaambie.
Na hiyo ujinga.
Unakumbuka siku ile Fred alikuwa mgonjwa? Ulikuwa akitakiwa damu. Uone hiyo damu ilikataa.
Ikakataa. Ikakataa ati Mama Fred akasema ati huyu ni mzee.
Akasema ameenda kununua damu.
Ati aende akapewa damu place nyingine. Kumbe alikuwa anaenda kupeana damu place nyingine.
Siri itatoka yote.
Siri itatoka yote. Huyu ndo aliprovide damu nafikiria sasa juu huyu alituambia.
Mzae.
Ilikuwa vile Fred alikosa damu ikakuwa ati mzae hawezi toa. Sasa huyu akajua kuna pale anaweza toa damu.
Akasema ataenda kununua.
Mimi nataka
Yaani hiyo mambo ni ngumu. So daktari, maliza tuende.
Jennifer.
Yes.
Wacha mimi niende.
Kujipendekeza tutaona.
Utanipigia simu.
Wewe nyamaza.
Daktari ndakupigia simu na mimi nimeshukuru.
Alafu Msafiree pia nipigie simu. Ukiona danger yoyote, hata kama ni saa 6 usiku wewe nipigie simu, siwezi kataa kushika. Sawa sawa.
Poa poa.
Wacha mimi niende nishughulikie mahali mtu kidogo, alafu tutaongea.
Haya, so asante, sisi tumepata title deed, so kaenda na utaweka title deed yako. Haya, sawa poa.